Namshukuru Mungu kwa neema aliyotupa ya kuweza kuwa na maombi ya utangulizi. Nikukaribishe katika kipindi hiki cha Amka na Rehobothi, kipindi maalum kabisa kwa ajili ya maombi ya asubuhi, kwa ajili ya maombi ya asubuhi. Na leo siku hii ya tarehe 3 mwezi wa 3, tarehe 3 mwezi wa 3 kama sikosei, yes, tarehe 3. Seka ziko tarehe 4 na mimi nasema tarehe 3. Tarehe 3 mwezi wa 3 mwaka 2025. Tunamtukuza Mungu ambaye ameweza kutupa neema ya kuweza kujumuika tena katika madhabahu hii kutafuta uso wa Bwana. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Wapendwa watu wa Mungu, siku ya leo natamani tutafakari kichwa cha somo ambacho kinasema nguvu ya kuketi mahali pasiri na Mungu. Nguvu ya kuketi mahali pasiri na Mungu. Kuketi mahali pasiri na Mungu ni kuwa na yale mahusiano ya karibu na Mungu. Mahali pasiri, unajua kitu cha siri ni kitu ambacho hakijulikani na kila mtu. Na tunaposema mahali pasiri, na maana ni mahali ambako si kila mtu anaingia. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo tutajifunza kwa kuangalia kitabu kile cha Wafalme wa Pili. Tutaangalia Wafalme wa Pili mlango ule wa 4. Sorry. Wafalme wa Pili mlango ule wa 4. Wafalme wa Pili mlango wa 4, nitasoma mstari wa kwanza mpaka ule mstari wa 7. Biblia inasema, basi mwanamke mmoja miongoni mwa wake za wana wa manabii alimlilia Elisha akasema, mtumishi wako mume wangu amekufa, nawe unajua ya kuwa mtumishi wako alikuwa mcha Bwana, na aliyemwia amekuja ili ajitwalie wana wangu wawili kwa watumwa. Elisha akamwambia, nikufanyie nini? Niambie una kitu gani nyumbani? Akasema, mimi mjakazi wako sina kitu nyumbani ila chupa ya mafuta. Akasema, nenda ukatake vyombo huko nje kwa jirani zako wote, vyombo vitupu, wala usitake vichache. Kisha uingie ndani, ukajifungie mlango wewe na wanao, ukavimiminie mafuta vyombo vile vyote, navyo vilivyojaa ukavitenge. Basi akamwacha akajifungia mlango yeye na wanawe. Hao wakamletea vile vyombo, na yeye akamimina. Ikawa vilipokwisha kujaa vile vyombo, akamwambia mwanawe, niletee tena chombo. Akamwambia, hakuna tena chombo, mafuta yakakoma. Ndipo akaja akamwambia yule mtu wa Mungu, naye akasema, enenda ukayauze mafuta haya, uilipe deni yako, nayo yaliyosalia uyatumie wewe na watoto wako. Amen. Bwana Yesu asifiwe sana, wapendwa watu wa Mungu. Ni habari ya mwanamke mjane, na ninafikiri au ninaweza kusema kwamba ni habari ambayo kwa mtu ambaye ni Mkristo, kwa mtu ambaye ni msomaji wa Biblia, sio mara ya kwanza kuisikia. Lakini pia hata kama umekuwa unafuatilia mafundisho ya watumishi wa Mungu mbalimbali, yamkini umewahi kusikia mambo mengi kupitia hii habari ambayo nimeisoma. Leo mimi ninatamani tuone nguvu ya kuketi mahali pasiri kupitia habari hii tuliyoisoma. Ni habari ya mwanamke mjane ambaye mume wake alifariki, na Biblia inatuambia huyu mama mume wake alikuwa ni mtumishi wa Bwana na alikuwa anatumika chini, naweza nikasema alikuwa anatumika chini ya Elisha. Haleluya. Alikuwa anatumika chini ya nabii Elisha. Na unaona kabisa mama anaenda kwa yule baba au anaenda kwa mtumishi wa Mungu kwa ujasiri, akimwambia na kunung'unika kwamba watoto wangu, mume amefariki, ameacha madeni na watoto wangu wanachukuliwa kwenda kufanyishwa utumwa kwa sababu yamkini walikuwa hamna kitu kingine cha kulipa, watoto ndo walioko. Yamkini au yule baba aliweka rehani watoto, huwezi jua.
Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo Elisha anamwambia yule mama mambo kadha wa kadha ambayo nataka sasa tutaenda kujifunza kimoja baada ya kingine. Kwanza anamuuliza unataka nikufanyie nini? Una nini nyumbani mwako? Sasa kuna mambo nataka tuyaone katika hii habari ambayo moja kwa moja yatakupeleka kwenye nguvu ya kuketi mahali pasiri na Bwana, na hiyo nguvu inaweza ikakuzalishia mambo makubwa ambayo katika maisha yako wewe mwenyewe utakuwa unastaajabu. Okay, jambo la kwanza ambalo natamani tujifunze, unaweza ukawa na nguvu ya Roho Mtakatifu, mtu wa Mungu, lakini usipojua kuitumia haitakusaidia na utatembea kwenye maisha ya shida kama watu wasiomjua Bwana. Alo, nasema hivi, unaweza ukawa na nguvu ya Roho Mtakatifu, lakini usipojua kuitumia haitakusaidia na utatembea kwenye maisha ya shida kama watu wasiomjua Yesu. Hebu turudi pale kwenye kile kitabu cha Wafalme wa Pili mlango ule wa 4 mstari wa kwanza hadi wa pili. Basi mwanamke mmoja miongoni mwa wake za wana wa manabii alimlilia Elisha. Naomba tupoze hapo. Basi mwanamke mmoja miongoni mwa wake za wana wa manabii alimlilia Elisha. Nachotaka uone hapa ni nini? Huyu mama alikuwa ni mke wa mtumishi. Kwa hiyo obvious na yeye atakuwa alikuwa mtumishi. Anasema, mtumishi wako mume wangu amekufa, nawe unajua ya kuwa mtumishi wako alikuwa mcha Bwana, naye aliyemwia amekuja ili ajitwalie wana wangu wawili kuwa watumwa. Haleluya. Ni hivi nimesema, unaweza ukawa na nguvu ya Roho Mtakatifu, lakini ile nguvu isipokuwa ndani yako, unaweza ukawa umeokoka, ndio unamkiri Yesu ni Bwana na Mwokozi wa maisha yako, kama ambavyo huyu anasema wana wa manabii, kama ambavyo huyu mtumishi alikuwa ana Mungu ndani yake, alikuwa na mafuta ndani yake, lakini Biblia inasema alikufa na akaacha madeni. Alikufa na watoto wake wakaja kuchukuliwa kupelekwa kwenye utumwa. Sikia, naomba ulichukue hili kwa namna ya tofauti tofauti, ya kwamba unaweza ukawa umeokoka lakini vifungo vya madeni vikaendelea kukushikilia. Unaweza ukawa umeokoka lakini watoto wako wakachukuliwa mateka. Sasa hapa turudi, sio kuchukuliwa kwenda tukufanyishwa kazi kama huyu alipokuwa anasema kuchukuliwa kwenda kuchukuliwa utumwani. Yaani kuna utumwa wa aina tofauti tofauti. Hello. Yaani unaweza ukawa umeokoka lakini watoto wako ni wazinzi, ni walevi, ni wakabaji. Niliwahi kupata wakati nafanya kazi ya sheria, niliwahi kupata mama mmoja ameokoka, na tena siku hiyo akanisimulia kabisa incident iliyomtokea, akafa akaenda mbinguni masaa 3 alikuwa yuko amefariki. Akawa ananiambia jinsi mbinguni kulivyo, alivyorudi na nini, Mungu alivyomrudisha kwa sababu watoto wake walikuwa wanalia na nini. Yule mama alikuwa ni mcha Mungu, ameokoka, lakini watoto wake, watoto ni watatu, anasema wawili wa kiume, wote ni wanakula madawa ya kulevya. Binti anasema ni kahaba. Nachomaanisha hapa ni nini? You can be born again, lakini vifungo vikakaa kwenye malango ya nyumba yako. Sasa nachotamani tukione hapa, ni nini, watu wa Mungu? Kuwa na nguvu ya Roho Mtakatifu ndani yako hakutoshi, inahitajika ile nguvu kutenda kazi. Kumkiri Yesu ni Bwana na Mwokozi wa maisha yetu hakutoshi. Bwana na Mwokozi wa maisha yetu anahitajika kuwa manifested, watu wakatuona kuanzia tulivyo, tunavyoongea, tunavyovaa, tunavyolea familia zetu, maisha yetu in totality yakamtangaza Kristo. Ifike kipindi watu wa Mungu hauhitaji kupiga kelele watu waokoke. Mtu akikuona tu anasema huyu naye alikuwa na Yesu.
Unafikiri ilikuwaje kwa kina Petro? Biblia inaniambia Petro wakati Yesu anateswa walivyompeleka kule kwa maandalizi ya kumtesa, na yeye Petro alienda nyuma yake. Na Biblia inaniambia kwamba walikuwa pale jirani yake, kijakazi mmoja akasema huyu naye alikuwa na Yesu. Petro akasema hapana, hapana, hapana. Akaja mwingine akasema huyu alikuwa na Yesu. Aliposema hapana, wakamwambia hata kuongea kwako Petro kunaonekana ulikuwa na yule Bwana. Kwa nini? Kwa sababu manifestation ya nguvu ya Mungu ilikuwa inadhihirika kupitia Petro hata kwa kuongea. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Zaburi ya 91 mstari wa kwanza. Zaburi ya 91 mstari ule wa kwanza. Biblia inasema, aketie mahali pasiri pake aliye juu, atakaa katika uvuli wake Mwenyezi. Nitasema, Bwana ndiye kimbilio langu na ngome yangu, Mungu wangu nitakayemtumaini. Bwana Yesu asifiwe. Anatuambia aketie mahali pasiri pake aliye juu atakaa katika uvuli wake Mwenyezi. Bwana Yesu asifiwe. Maana yake ni nini? Mtu yeyote anayekuwa na Bwana, mtu yeyote ambaye anakuwa na tabia ya kutafuta uso wa Mungu na kutafuta fellowship na Mungu, uvuli wa Mungu unamfunika automatically. Tunaposema habari ya uvuli wa Mungu, ni utukufu wa Mungu unamfunika. Fellowship na Mungu inakupa kufunikwa na utukufu wa Mungu. Na utukufu wa Mungu ukikufunika, umebeba wema wote wa Mungu kwenye maisha yangu na maisha yako. Okay, sasa mtu anaweza akawa ameokoka. Mtu anaweza akawa mkiri Yesu ni Bwana Mwokozi wa maisha yake. Uvuli wa Mungu unamfunika. Lakini kuna maarifa amepungukiwa. Hayo maarifa aliyopungukiwa yanaweza yakamfanya ile nguvu ya Mungu iliyomfunika isitende kazi kama inavyotakiwa. Zaburi ya 82 mstari wa 5 na wa 7. Zaburi ya 82 mstari ule wa 5 na wa 7. Oh. Zaburi ya 82 mstari wa 5 na wa 7 anasema, hawajui wala hawafahamu, hutembea gizani, misingi yote ya nchi imetikisika. Mimi nimesema ndinyi miungu na wana wa aliye juu nyote pia, lakini mtakufa kama wanadamu. Bwana Yesu asifiwe sana. Anasema lakini mtakufa kama wanadamu, mtaanguka kama mmoja wa wakuu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa nini huu mstari uko vile? Nguvu ambayo wamepewa watu wanaomwamini Bwana ni nguvu ambayo ni kubwa sana. Lakini bahati mbaya wengi hatujajua namna ya kuitumia ile nguvu ili iweze kutusaidia katika maisha yetu. Huyu mume wa huyu mama mjane wa Wafalme wa Pili mlango wa 4 mstari wa 1 hadi wa 7 alikuwa mtumishi. Alikuwa anamkiri Yesu ni Bwana na Mwokozi wa maisha yake yamkini. Alikuwa kipindi cha Agano la Kale Yesu alikuwa bado hajaanza kuhubiriwa. Lakini alikuwa yeye anamkiri Mungu kuwa ni kimbilio lake. Lakini hakuweza kuitumia ile nguvu iliyokuwa ndani yake kusababisha mabadiliko katika maisha ya familia yake. Alo. Hakuweza kuitumia ile nguvu ya Mungu iliyoko ndani yake kuweza kuleta au kusababisha mabadiliko katika maisha yake. Sikia mtu wa Mungu. Biblia inaniambia kwenye Waefeso 3:20. Ngoja tusome. Waefeso 3 mstari ule wa 20. Waefeso 3 mstari ule wa 20, Biblia inasema, basi atukuzwe yeye awezaye kufanya mambo ya ajabu mno kuliko yote tuyaombayo au tuyawazayo, kwa kadiri ya nguvu itendayo kazi ndani yetu. Haleluya. Nachotaka ni uone Ya kwamba kwa kadiri ya nguvu itendayo kazi, ya kwamba Mungu anaweza kufanya mambo ya ajabu mno kuliko ninayoomba Lydia, kuliko unayoomba kaka, kuliko unayowaza. Karabusika. Nikisomaga mstari huwa namwambia Mungu naomba unisaidie. Ya kwamba Mungu anaweza kukujibu hata mambo unayoyawaza, yani kuliko unavyowaza. Lakini kigezo kimoja hapo, kwa kadiri ya nguvu itendayo kazi ndani yetu. Maana yake ni nini? Kila mtu aliyezaliwa na Mungu ndani yake amepewa nguvu. Haleluya. Kila mtu amepewa nguvu. Sasa ile nguvu, kwa nini huyu anapata 80 na huyu anapata 90 na huyu anapata 20 na huyu anapata 10? Inategemeana na kadiri kila mmoja alivyoitoa ile nguvu. Halo. Bwana Yesu asifiwe sana. Inategemeana na kadiri kila mmoja alivyofanya ile nguvu ikawa manifested, ikatoka. Tuenda taratibu, utapata tutaelewana tu mpendwa mtu wa Mungu. Sasa nimesema yule mtumishi alikuwa ni nabii au alikuwa ni mtumishi wa Mungu, lakini nguvu, kwa kadiri ya nguvu itendayo kazi ndani yake, ile nguvu haikuweza kumbadilishia maisha ya familia yake. Saa imefika watu wa Mungu, ya kwamba tunaposema ya kwamba kwa kadiri ya nguvu itendayo kazi ndani yetu, tunaposema Yesu ni Bwana na Mwokozi wa maisha yetu, hayo maisha yaanze kuonekana nje, zisiwe ni nadharia. Kama ni nguvu ya uponyaji, tuone uponyaji. Kama ni nguvu ya hekima, tuone hekima ikitenda kazi ndani yako. Kama ni utajiri, tuanze kuexperience. Kama ni kibali, tukione. Kwa sababu gani? Kwa sababu Mungu anafanya, na Mungu hataki watoto wake wapate shida. Halo. Kwenye Isaya anasema kama ni kukuacha nimekuacha kwa kitambo tu, lakini nitakurudia kwa rehema nyingi. Haleluya. Ukisoma kitabu kile cha Yohana 10:10 anasema mwivi haji ila aibe na kuchinja na kuharibu. Lakini Yesu anasema mimi nalikuja ili wawe na uzima, kisha wawe nao tele. Maana yake ni nini? Ya kwamba katika kuwa ndani ya Yesu kuna uzima, kisha kuwa nao tele. Kwenye Amplified Bible anasema kuwe na abundance of life till it overflows, ya kwamba muwe na utoshelevu wa uzima mpaka ule uzima uwe na kipimo cha kumwagika mwagika. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa iweje huyu ni mtumishi wa Mungu alafu watoto wanachukuliwa rehani? Iweje mimi ni mtumishi wa Mungu, wewe ni mtumishi wa Mungu, popote unapokwenda unamtumikia Mungu, unamkiri Yesu ni Bwana Mwokozi wa maisha yako, umenenda katika njia za unyofu. Kwa nini familia yako ichukuliwe mateka? Kwa nini watoto wako wachukuliwe mateka? Kwa nini ndoa yako ipigwe? Kwa nini kazi yako ipigwe? Raka shanta makori ya manda rabasika. Saa imefika tuanze kujua namna ya kumanifest ile nguvu ya Mungu iliyoko ndani yetu, ili adui asipate nafasi au mlango wowote wa kupeleka mashambulizi na kutubana. Jina la Yesu lisitukanwe bure, ya kwamba angalia hawa ndio wale waliokoka, wale ambao wamepotea maisha. No, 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 no. Kuokoka ni kumjua Mungu na kuishi maisha yaliyo bora zaidi, maisha yenye furaha, maisha yenye amani, maisha yenye utoshelevu, maisha yenye heshima, maisha yenye kibali. Rika rabosika. Nimesema kila mtu ndani yake kuna nguvu, lakini usipojua hiyo nguvu namna ya kuitoa, utabaki kama ulivyo. Na tutaangalia mfano hata Mungu wetu mwenyewe wakati anaanza kuumba mbingu na nchi, kuna kitu nataka tukione pale, ya kwamba nguvu ya Roho Mtakatifu ndani huwa inachochewa. Ngoja tuangalie Mwanzo 1:1. Mwanzo 1 mstari wa kwanza mpaka ule mstari wa 3. Biblia inasema, hapo mwanzo Mungu aliziumba mbingu na nchi, nayo nchi ilikuwa ukiwa tena utupu, na giza lilikuwa juu ya uso wa vilindi vya maji. Roho ya Mungu ikatulia juu ya uso wa maji. Mungu akasema, iwe nuru, ikawa nuru. Bwana Yesu asifiwe sana. Nachotaka uone hapa ni nini? Anasema Hapo mwanzo Mungu aliziumba mbingu na nchi. Alafu anasema nchi ilikuwa ukiwa tena utupu, na giza lilikuwa juu ya uso wa vilindi vya nini? Vya maji. Na tutaka uone hapo anasema roho ya Mungu ikatulia juu ya uso wa maji. Kumbuka nimekwambia kila mtu ndani yake amewekewa nguvu ya Roho Mtakatifu. Kiwango cha utendaji kazi wa Roho Mtakatifu kinatofautiana kulingana na namna kila mmoja anavyokuwa na ufunuo, namna ya kuitumia ile nguvu. Bwana Yesu asifiwe sana. Hapa tunaona Mungu alipoziumba mbingu na nchi. Kwanza aliumba mbingu na nchi, alafu ghafla tunaambiwa nchi ikawa giza, ukiwa na utupu. Bwana Yesu asifiwe sana. Alafu anasema wakati huo huo nchi ilipokuwa na giza na ukiwa na utupu, bado Roho wa Mungu alitulia juu ya uso wa maji. Nachotaka ujitafakarishe hapo. Soma Biblia kwa jicho la kiwalimu leo. Kama Roho Mtakatifu alikuwepo, kwa nini kulikuwa na giza? Kwa nini kulikuwa na ukiwa? Kwa nini kulikuwa na utupu? Na Roho Mtakatifu alikuwa ametulia? Oh. Ngoja tusome. Amplified Bible. Amplified Bible. Oh, huo huo mstari. Kuna kitu hapo amekielezea vizuri sana. Amplified Bible Version. Genesis 1 verse 1 to verse 3 anasema, in the beginning God Elohim created by forming from nothing the heavens and the earth. The earth was formless and void, or a waste and emptiness, and darkness was upon the face of the deep primeval ocean that covered the unformed earth. The Spirit of God was moving, hovering, brooding over the face of the waters. Verse 3, and God said, let there be light, and there was light. Nachotaka hapa uone nini, mpendwa mtu wa Mungu? Anasema ya kwamba kwenye hii Biblia ya kwamba pamoja na kwamba dunia ilikuwa empty, ilikuwa formless, ilikuwa haieleweki. Anasema the Spirit of God was moving, hovering and brooding. Maana yake nini? Roho Mtakatifu alikuwa ametulia juu ya uso wa maji. Kwenye Kiswahili anasema alikuwa ametulia. Lakini hapa anatuambia kwenye Kiingereza alikuwa anazunguka zunguka, was moving, was hovering. Kama alikuwa anatambaa sio kutambaa. Lakini anasema was brooding, alikuwa anatamia vitu. Kanda rabo sikiri kanda rabakoria. Ile nguvu itendayo kazi ndani yako. Kuna namna unatakiwa ukae, uatamie, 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 uatamie. Alafu ghafla unainuka, umeshakiona kile kitu katika ulimwengu wa roho, unaanza kukiita. Maana Biblia inaniambia ilikuwa inaatamia, alafu ghafla Yesu Mungu akasema na iwe, anasema mstari ule wa 3 akasema iwe nuru, ikawa nuru. Maana yake ni nini? Pamoja na dunia kuwa ukiwa na utupu na giza, Roho Mtakatifu alikuwa ameendelea kutengeneza vitu ndani. Mungu alipoviona vile vitu alianza kuviita na kuvisemesha. Roho Mtakatifu aliyoko ndani yako unahitaji kumfanya afanye kazi. Unahitaji kuatamia. Tutakuja kujifunza kwa namna gani. Kuna kuomba, kuna kusoma neno, kuna kumeditate, kutafakari. Kuna saa uhitaji kusoma neno, uhitaji kuomba. Kuna saa unahitaji kutafakari ili vile vitu ambavyo viko ndani yako vianze kuzaliwa. Yamkini mtumishi wa Mungu ambaye alikufa akaacha watoto mpaka wakachukuliwa madeni, kuna vitu alikuwa ameshaviona ndani kwa ajili ya familia yake, lakini nguvu ya kuvizanja haikuwepo. Biblia inaniambia, ngoja tusome Isaya 37. Isaya 37, kuna kitu hapo mtu wa Mungu nataka ukione. Isaya 37. Nitasoma mstari wa kwanza mpaka ule mstari wa 3. Ikawa mfalme Hezekia aliposikia hayo, alizirarua nguo zake, akajivika nguo za magunia, akaingia katika nyumba ya Bwana. Kumbuka tunaongea kwa habari ya nguvu Ya mahali pasiri. Akamtuma Eliakimu aliyekuwa msimamizi wa nyumba yake na Shebna mwandishi wa wazee wa makuhani, wamejivika nguo za magunia, waende kwa Isaya nabii mwana wa Amos. Wakamwambia, Hezekia asema hivi, siku hii ni siku ya dhiki na aibu na matukano, maana watoto wa tayari kuzaliwa, wala hapana nguvu za kuwazaa. Maana yake nini? Hezekia amevamiwa na wafalme, wamemzunguka. Mfalme wa Ashuru anamtukana, inaitwa mfalme Senakeribu. Amemtukana, amemwambia maneno makubwa ya kwamba oh, unajifanya una Mungu, lakini nguvu zangu, silaha nilizonazo hazijawahi kumwacha mtu salama. Hezekia anaona nguvu zake ni chache. Badala ya kuitisha jeshi, badala ya kukimbia kimbia huku na huko, Yesu alikuwa mfalme, anaenda kuketi mahali pasiri, anaenda kuongea na Bwana, anazirarua nguo zake, anajivika nguo za magunia. Kwa leo tungesema amefunga, ameomba, amejidhili, hajataka kujihusanisha na kitu chochote. Biblia inasema akaingia katika nyumba ya Bwana. Alipoingia katika nyumba ya Bwana, jibu alilolipata ni kwamba mtume mjumbe kwa nabii Isaya, na nabii Isaya nitampa kitu cha kusema. Anamwambia ya kwamba nenda kamwambie tumevamiwa. Yule nabii anapokwenda anamwambia Isaya, Hezekia anasema wana wa karibu na kuzaliwa, lakini nguvu za kuwazaa hazipo. Maana yake ni nini? Hezekia anaona ndani kuna ushindi, lakini ule ushindi namna ya kuwa manifesti katika ulimwengu wa damu na nyama, anaona ile nguvu ya kupusha ipo. Rikandarabosika. Nataka niongee kwa kutumia mfano wa mwanamke aliyeko leba, ya kwamba kabisa hii mimba imeshakaa miezi 9, leo ni siku ya mwisho, mtoto anatakiwa atoke. Oh, ukifika kule nesi anakuambia mama, jikaze, push push push, hebu sukuma sukuma. Lakini kuna saa mama anachoka, yamkini kulingana na mazingira au na nini, anachoka. Anapochoka mtoto anashindwa kuzaliwa, wengine wanafia tumboni. Halo, wakati najifungua my first born, nakumbuka wamama watakuwa wananielewa, chupa ilipasuka. Chupa imepasuka, ile kupush sasa, ile nguvu ya kusukuma mtoto imeanza, unasukuma unasukuma. Ghafla daktari amepita, ananiangalia, ananiambia no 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 no. Huyu mtoto huwezi kumsukuma ukamzaa akiwa hai. Ameshachoka huyu mtoto, ameshajisaidia tumboni, inabidi tukupeleke theater tukakufanyia upasuaji. Maana yake ni nini? Yule mtoto alikuwa karibu na kuzaliwa, lakini nguvu ya yeye kutoka salama haikuwepo tena, ikabidi niingizwe operation. Sasa ni vitu gani nataka tukione hapa, mtu wa Mungu? Ninaposema kwa habari ya nguvu ya Roho Mtakatifu inakaa ndani yetu. Ukishaokoka ukajazwa nguvu za Roho Mtakatifu, zile nguvu zinatakiwa zianze kutenda kazi. Zisipotenda kazi utakufa kama mataifa wanavyokufa. Anasema kwenye Zaburi ya 82 mstari wa 5 hadi ule wa 7 ya kwamba mtakufa kama mataifa kwa sababu hamjui wala mfahamu. Yesu aliwaambia watu walipokuwa na mmoja kwa nini anatoa mapepo si kwa kidole cha Beelzebuli? Akamwambia mnapotea kwa sababu hamfahamu maandiko na uweza wa Mungu. Akasema imeandikwa, ninyi ni wana wa Mungu, wa miungu, wa Mungu, ninyi ni miungu wana wa aliye juu, ninyi ni miungu wana wa aliye juu, lakini mtakufa kama wanadamu. Maana yake ya nini? Biblia inasema wote waliompokea aliwapa uwezo wa kufanyika kuwa wana. Na anasema kama tu wana tu warithi wa ahadi za Mungu. Okay. Kama wewe ni mwana na ni mrithi wa ahadi za Mungu, inakuwaje mataifa yakilia na wewe unalia? Haleluya. Natamani tuvuke kwenye huo uokovu wa aina hiyo. Inakuwaje mataifa wakikata tamaa na wewe umekata tamaa? Inakuwaje mataifa wakisema hatuwezi, kina wewe unasema huwezi? Kuna nguvu bado hujaiamsha, mtu wa Mungu. Mungu alipokuwa pale ameumba mbingu na nchi, Roho Mtakatifu aliatamia, aliatamia, atamia. Oh, kuna saa inabidi uache kila kitu, uende mahali ukajifungie, ukamwambie Bwana, ama zangu ama zako. Sitoki huku Bwana mpaka nimeanza kuona vitu vinatokea. Sitoki huku mpaka nimeanza kuona breakthrough. Sivuki hapa mpaka nimeona mpenyo. Rika rabo shaka yandarabakoria. Kwa nini unaridhika na viwango vidogo?
Kwa nini tunaridhika na mambo kidogo? Mtu anatendwa muujiza mdogo basi amemaliza. Sikia, akiba Mungu alionao ya kwako ni kubwa sana. Maana Biblia inaniambia kwenye Wakorintho wa kwanza mlango ule wa 2 mstari wa 9 na kuendelea, ya kwamba mambo ambayo macho hayajawahi kuona, sikio halijawahi kusikia. Oh, anasema yale mambo ambayo Mungu amewaandalia wale wampendao. Kuna vitu Mungu amekuandalia vikubwa kwa ajili ya kujenga ufalme wake hapa duniani. Na hivyo vitu Mungu anataka ukae mahali pasiri, uanze kutafuta uso wake, uanze kumwambia Mungu kile kitu ambacho jicho halijawahi kuona, lile jambo ambalo sikio halijawahi kusikia, ambalo umesema umewaandalia wale wampendao. Nimekuja kuketi na wewe mahali pasiri Bwana. Oh, Yesu anasema kwenye Mathayo 6:6 ya kwamba ingia chumba chako cha ndani, ropo sakataya. Anasema ingia chumba chako cha ndani ukamwambie Bwana habari za haja ya moyo wako, na Baba yako aonaye sirini atakujazi. Kwa hiyo kuna nguvu iko ndani yangu, iko ndani yako, na hiyo nguvu haiwezi kutenda kazi mpaka nimejifunza namna ya kuketi mahali pasiri, mpaka nimejifunza namna ya kujiconnect na Mungu. Nikijua namna ya kujiconnect na Mungu, hiyo nguvu itaanza kuachiliwa, hiyo nguvu itaanza kuonekana. Manifestation of power of the Most High God itaanza kudhihirika kwenye maisha yangu. Sikia mtu wa Mungu unayenisikiliza asubuhi ya leo, iko nguvu ndani yako, na hiyo nguvu inahitaji activation. Inahitaji activation. Mungu akitupa neema siku ya kesho tutaendelea. Lakini asubuhi ya leo natamani uende mbele za Bwana. Sijui unapita kwenye nini, lakini huyu mama mjane alienda akamwambia Elisha, mume wangu amekufa, ninadaiwa, na watoto wangu wanachukuliwa mateka. Ile kutambua tu kwamba kuna kitu hakiko sawa ni neema ya Bwana. Hebu tuende mbele za Bwana. Mwambie Bwana kwa habari ya kile kitu unachopitia. Pale unapotaka Mungu akuvushe. Mwambie Bwana, ninaomba unimiminie Roho yako Mtakatifu kipimo cha kusukwasukwa. Hiyo nguvu ya Roho Mtakatifu ikatende kazi ndani yangu. Ikatende kazi ndani yangu. Ikatibue vipawa na karama. Ikatibue vitu ambavyo yamkini vimesinzia. Ikatibue mfumo wa maisha ambao umeniumbia ukawe wazi katika maisha yangu. Hebu popote pale ulipo, nenda mbele za Mungu kwa toba. Yamkini yule mama mjane alilalamika, akalalamika, afu akaamua kwenda kwa nabii. Na unaona anapofika pale ni kama analalamika, anasema ona, unajua kabisa mume wangu alikuwa mtumishi na watoto wanachukuliwa. Yamkini umekuwa unanungunika, lakini Mungu anakuangalia, anasubiri kwanza uketi mahali pasiri na yeye ili aweze kuactivate ile nguvu ya Roho Mtakatifu ndani yako ianze kukuzalia matunda. Omba rehema, omba toba, afu mwambie Bwana kwa habari ya jambo unalopitia ambalo unatamani Mungu akatende kwa namna ya ajabu. Mungu wetu na Baba yetu wa mbinguni, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, Baba, tunakutukuza, tunakushukuru. Tunasema asante kwa neno lako la uzima ambalo umeliachilia asubuhi ya leo, e Bwana. Mungu wetu, ninaomba rehema, ninaomba toba, namsogeza kila msikilizaji na mtazamaji anayetusikiliza kupitia Rehobothi Online Radio, anayetutazama kupitia YouTube channel. Baba, yamkini kuna mahali amepita kwenye changamoto, zimefika mahali zimekuwa zinamchosha, e Bwana, ameanza kulalamika kama yule mama mjane. Baba, tunaomba rehema, tunaomba toba. Tusamee Bwana, ni kwa sababu hatukujua namna ambavyo nguvu ya Roho Mtakatifu inatakiwa kutenda kazi. Hatukujua namna ya kumwamsha Roho wako Mtakatifu. Baba, tunaomba rehema, tunaomba toba asubuhi ya leo. Ninamsogeza kila mmoja wetu, e Bwana. Yamkini yuko ambaye amezunguka milima Bwana ya tosha, rabo shaka ya masaka. Hata yule mama alizunguka kwenye mlima wa madeni, alizunguka kwenye mlima wa kupungukiwa, mpaka pale ambako ulimshtua kwa Roho wako Mtakatifu aende kwa Nabii Elisha. Nami ninasimama asubuhi ya leo Bwana kwa ajili ya kila mmoja wetu ambaye amezunguka kwenye mizunguko ya madeni, amezunguka kwenye mzunguko wa kukosa amani, amezunguka kwenye mzunguko ya vifungo. Bwana, saa imefika, damu yako inenayo mema ipite ikanene mema, ipite ikanene mema. Fungua macho yake ya ndani, fungua akili yake na ufahamu wake Bwana, akapate kuelewa ni namna gani ya kutoka. Achilia roho ya neema na kuomba ndani ya kila mmoja wetu, ili Bwana tukapate nguvu ya kuketi mahali pasiri na wewe Bwana, ukapate kutujaza yale ambayo umekusudia tangu kuwekwa misingi ya ulimwengu. Baba, ninakutukuza, ninakubariki.
Asante kwa ajili ya asubuhi ya leo. Ninaenda kinyume na roho za kukata tamaa. Wako waliokata tamaa Bwana, napiga hizo roho kwa mamlaka ya jina la Yesu. Wako waliozimia njiani, watiwe nguvu, wainuke tena kwa damu ya mwana kondoo Yesu Kristo. Asante rabo shaka ya masakataya riko robosiki rimando robosika robo shata mandira posa kataya, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Usimpite hata mmoja wetu Bwana. Ninaomba vile ulivyomwandalia Bwana akapate kuvipokea katika jina la Yesu tunaomba na kuamini. Mungu wetu tunakushukuru kwa ajili ya siku ya leo. Ninaomba utembee nasi e Bwana, katika jina la Yesu Kristo tunaomba na kuamini, amen. Pendwa mtu wa Mungu, unaweza ukaachilia sadaka yako kupitia 0758 940 388 kwa ajili ya kujiconnect na madhabahu ya asubuhi ya leo na kuweza kutembea nasi katika kazi ambayo Mungu ametupa na kuweza kuwafikia wengi kila itwapo leo. Unaweza ukaachilia sadaka yako kupitia hiyo namba 0758 940 388 au 0714 60 72 42. Basi tutaenda kuomba kwa ajili ya sadaka ili uweze kuachilia sadaka yako. Mungu wetu na Baba yetu wa mbinguni, tunakushukuru. Ni saa nyingine tena Bwana tunapoenda kujiungamanisha watoto wako, naenda kujiungamanisha Bwana na madhabahu yako ya mbinguni kwa njia ya sadaka. E Bwana, ninaomba ukamguse kila mmoja, ukamzidishe, ukampe sawasawa na haja ya moyo wake katika jina la Yesu Kristo. Nakataa kupungukiwa. Baba, umesema utamkemea yalaye, ukamkemee kila ambaye anaenda kuvamia Baba utajiri, kuvamia baraka za watumishi wako wote waliokunyoshea mikono yako. Kazikumbuke sadaka zao Bwana, ukawatakabali, ukawape kibali, ukawape neema mpya. Katika jina la Yesu tunaomba na kuamini, amen. Basi unaweza kuachilia sadaka yako kupitia hizo namba, lakini nikukumbushe kusubscribe na kulike katika YouTube channel yetu. Na kabla hatujamaliza, nikutangazie kwamba tarehe 30 mwezi wa 5 mpaka tarehe 1 mwezi wa 6 tutakuwa na kambi ya maombi pale Consolata Mission Center. Naomba ujiandae, lakini pia tutakuwa na kiingilio kwa ajili ya gharama za chakula na malazi shilingi 105,000. Mungu akubariki sana, uwe na wakati mwema. Karibu tena wakati mwingine. Kumbuka sisi ni washindi na zaidi ya kushinda katika Kristo Yesu aliyetupenda. Bye.